Karibu katika sehemu hii ya 13 ya simulizi hii inayoitwa Mfungwa. Ninayekusimulia simulizi hii naitwa Anko_J_ pale Instagram. Unaweza kuwasiliana na Simulizi Mix kupitia nambari ya 0677 06 20 12. Karibu tuweze kujua nini kilichoendelea, kwa sababu katika sehemu iliyopita tulishia pale ambapo Haridi amehukumiwa kifungo cha kunyongwa gerezani. Je, nini kitakachoendelea? Tuweze kujua. Je, Haridi atanyongwa au itakuwaje kuwaje? Basi karibu. Keshenze sana kakatoto. Yaani kangeniua siku ile. Alizungumza vile Rabani huku akiwa anamtizama Haridi ambaye sasa alikuwa anapakiwa kwenye karandinga kuondoshwa mahakamani pale baada ya hukumu yake kuweza kutolewa. Wacha kaipate pate huko huko. Yaani ache tu hate kwa kitanzi. Sidhani kama atakifikia, maana shughuli atakayokumbana nayo sio ya mchezo huko. Alizungumza vile IGP Kigani ambaye naye alikuwepo kwenye hukumu ya Haridi. Walipongezana na kukubaliana watakutana jioni pale Star World Hotel kuzungumza mambo yao bwana. Haridi alichukuliwa akiwa kama mfungwa mpya na safari ya kuelekea gereza la Mkwaya lililopo wilaya ya Mbinga mkoa wa Ruvuma, safari ilianza. Ambapo huko safari ya maisha ya hofu na maumivu ndiyo ilipoanzia. Wakati kijana huyu akiwa na miaka 22 akiwa anapiga hesabu zake za kikondo jinsi ya kutoroka ndani ya gereza hili. Mambo yalikuwa ni magumu sana pindi alipofikishwa gerezani. Ilikuwa ni mida ya saa 11 hivi za jioni ndipo alipofikishwa kwenye gereza la mateso. Kwanza alivalishwa kigunia kidogo kilichofunika sura yake na kuanza kuongozwa kuelekea sero namba 4. Ukiachana na harufu nzito ya uvundo wa matapishi iliyokuwa kwenye kile kigunia, sasa Haridi alianza kusikia harufu nyingine ambayo hiyo ilikuwa inatokea mbele, ambapo ndipo yeye alipokuwa anapelekwa. Harufu hii ilikuwa inatoka ndani ya kichumba kidogo cha sero namba 4, sero yenye chumba chenye upana wa futi 4 na urefu wa futi 6. Chumba hicho unaambiwa toka kimejengwa mpaka sasa hivi haikuwahi kusafishwa hata kwa bahati mbaya ndani ya miaka mingi kweli kweli. Kwa kawaida chumba hiki kina uwezo wa kubeba watu wasiozidi 12 mpaka 15 ambao watabanana kiasi cha kukosa pumzi. Ila sasa ndani ya chumba hiki kulionekana kuna watu zaidi ya 80 ambao hao walikuwa wamebanana kiasi cha kukosa hata kukanyaga. Wapo waliojifia kwa kukosa pumzi, maskini ya Mungu, na bado wakaachwa mule mule na kuozeana kabisa. Yaani hata mwe wangapi mtalazimishwa mpaka mtaingia wote na mtafungiwa na mlango mpaka zipite siku 6 ndo mngefunguliwa. Na jioni mngerudishwa kama kawaida, mwendo ungekuwa ni ule ule tu. Kwa wale mliowahi kupanda gari za Mbagala mtakuwa mnanielewa. Sasa piga hesabu. Kama gari lina madirisha yale yote na bado upepo unazama kwa wingi, gari likiwa linatembea na bado kuna muda pumzi zinawakosa kwa jinsi mlivyobanana. Sasa vipi kwa hawa waliomo ndani ya chumba hichi? Chumba ambacho mlo ni mmoja ndani ya wiki, tena ugali chukuchuku bila mboga mboga, ambao nao mngefanya kutupiwa tu kama kuku, atakayepata apate, atakayekosa na akose. Na kama wangebadilisha chakula basi ingekuwa ni mikate iliyopakazwa damu za wenzio waliotoka kukatwa katwa baadhi ya viungo kimoja, au na wale walionyongwa na kutoka damu mapuani. Siku zilivyosonga ndani ya sero namba 4, ambamo sasa walichukuliwa baadhi ya watu na wengine walibakizwa, na kila walipochukuliwa watu wale hawakurudi tena, na mchezo ule ulikuwa unafanyika kwa kila siku. Hivi huwa wanapelekwa wapi hao watu? Aliuliza vile jamaa mmoja hivi ambaye yeye kwa jina la Mulesero alifahamika kama Zombi. Sasa unadhani ni wapi kama sio wanakwenda kunyongwa?
Alijibu vile jamaa mwingine ambaye naye alifahamika kwa jina la Cheche. Hivi kweli tunanyongwa jamani? Aliuliza Zombi. Sasa tunafanyaje wewe unadhani? Aliuliza Cheche. Hapana. Huu ni ukatili kweli kweli. Yaani kama mimi nilikutwa kwenye kamari tu, alafu nikapewa kesi kubwa kama hii, na tena naenda kunyongwa hivi hivi, najiona kweli? Alilalamika vile Zombi na kuanza kuangua kilio cha machungu kweli kweli. Na muda huo Haridi yeye alionekana kuwa pembeni anawasikiliza tu kina Cheche na kina Zombi. Ndani ya Star World Hotel mambo yalikuwa ni mambo. Kama ni laana basi leo ilikuwa ni 100% kabisa. Maana unaambiwa yale mabwawa yote yakatolewa maji ya kawaida na yakaoshwa, kisha yakajazwa pombe zenye bei kuliko. Na kina Rabani, Kigani, Joaquin, Philemon pamoja na Zubeda walikuwa wanaogelea tu, huku michezo mingi ya ajabu ikiendelea, na hiyo ni kama kujipongeza kwa ushindi wao ambao waliishi kuusaka kwa miaka mingi iliyopita na sasa wameweza kufanikisha bila kudhurika kwa chochote kile. Safi sana Bwana Rabani, maana bila juhudi zako wewe, sidhani hata kama leo tungekuwa hapa. Alipongeza vile Waziri Mkuu Bwana Kim ambaye mwakani ana mpango wa kugombea urais. Pongezi kwa wote, maana nisingeweza peke yangu mzee. Hapo walicheka kwa furaha, huku nyama za kuku, sijui bata, nguruwe, njiwa na nyama nyingi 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 kweli kweli zilikuwa zinaletwa, na wao walifanya kula tu bila wasiwasi. Yaani hapa moyo wangu umesuzika kweli kweli alivyokufa huyu mshenzi yani. Alizungumza vile Zubeda huku akiwa anavuta sahani ya nyama na kuchukua mishikaki ya bata mzinga. Sasa hapa tunafanyaje kama nyaraka ndio hizo tumeshazipata? Aliuliza hivyo mkuu wa mkoa Bwana Philemon Mziga. Mimi naona tungesubiri kidogo kwanza upepo upite, alafu then tutampa Rabani tuamalizie hilo swala kabisa. Oh, basi sawa, ila tufanye upesi, maana nimesikia Waarabu wanataka kubadili lile faili la Ahmed kuwa kama makumbusho, hivyo itatuia ugumu sana kweli kufanikisha hili. Mr. Kim, basi sawa, Jumatano aende tu, au nyinyi mnasemaje? Alishauri vile mkuu wa mkoa, na hapo walikubaliana, huku starehe urambio zikiendelea ndani ya kumbi ile. Ndani ya gereza la Mkwaya, korido ya kuelekea sero namba 4 zilisikika sauti za vishindo na kuonekana askari wawili walioshikilia minyororo mikononi mwao na mijeredi. Walikuwa wanaongoza na kwenda kusimama nje ya mlango wa sero hiyo. Na hapo walifungua mlango na kuwavuta wafungwa wawili kutoka ndani mule, na wao wakavutika. Na ile walipodondokea tu kwa nje, walipokelewa na mijeledi mikali iliyokuwa haichagui pa kutua, huku akilazimishwa kujipachika ile minyororo, kitendo ambacho hakikuchukua muda sana kilifanikiwa. Na hapo safari ya kuondoka na wafungwa wale ilianza. Ndani ya sero namba 4 kwenye kundi la akina Zombi, sasa alikuwa amebaki Haridi, na hata hazikupita dakika nyingi masikio yao yakaanza kusikia sauti za viatu zikija, na walikuwa ni wale wale maaskari magereza ambao walifika na kuzama ndani ya ile sero na kumvisha kigunia kidogo usoni kama walivyofanya kwa wenzake. Safari ya kuelekea chumba cha kunyongwa ilianza. Akiwa anabuluzwa miguu yake iliyovimbiana kwa kisago kikali alichokipokea, na bado damu zilikuwa zimemvilia ndani kwa ndani. Kingine ni minyororo mizito aliyokuwa amezungushiwa miguuni mwake na kumwachia hatua ndogo ndogo ya kujisogeza. Na huku mikono yake iliyofungwa kwa nyuma na minyororo ile mizito kweli kweli, hakuwa na nguvu hata kutikisika.
Mpaka kufika hapo, kijana Haridi akajua leo ndio mwisho wa historia yake ya hapa duniani kuendelea, maana hakuwa na jinsi wala namna ya kujiokoa ili akiepuke kile chumba cha kunyongwa. Mijeredi mikali zaidi ilitua mgongoni mwake kutoka kwa askari wale waliokuwa wapo nyuma yake, huku kwa mbele alikuwa anaongozwa kwa mnyororo wake mithili ya mbwa anayepelekwa kuoshwa. Unasimama nini wewe? Hakuna kupumzika. Fatisha huko unakokwenda. Elekea mbele. Ilisikika sauti kutoka nyuma, na hiyo ni baada ya Haridi kusimama kidogo. Hakuwa na la kufanya Haridi zaidi ya kufuatisha yale maelekezo. Hatimaye sasa alisikia sauti ya mlango wa chumba ukifunguka na wao walizama ndani. Mtoe kofia. Ilisikika sauti nyingine ambayo huyo walimkuta mule mule. Hapo hatua zilisikika zikipigwa na kuja kuishia mbele yake, na ndipo akili ya hapa ni wapi na ameletwa kwa ajili gani ndio ikamjia. Na hiyo ni mara baada ya kuvuliwa kile kigunia kichwani na kufanya macho yake yaweze kutizama mbele. Na hapo yalienda kukutana na miili iliyokuwa inaning'inia juu ya vitanzi vilivyonasa shingoni mwao. Na pembeni yao kulikuwa kuna kitanzi ambacho hicho hakikuwa na mtu yeyote. Cheche, Yakobo, Zombi. Alijikuta akiwa anayatamka majina ya watu wale kwa sauti sana bila hata kujali. Wewe unasubiri ni msogeza huyo kwenye kitanzi? Aliamrisha tena yule afande ambaye ni kama alikuwa mkubwa zaidi ya wale wawili. Lakini jamani, mimi alijikuta akiwa na nyamaza bila hata ya kuambiwa na kuanza kukisogelea kitanzi kwa mwendo kujiburuza tu, maana kila alipotaka kujaribu kujitetea ndivyo alivyozidi kuchezea mijeredi na ngumi ya kila engo. E Mungu wangu, naomba unipe mwisho mwema. Najua unafahamu dhahiri sina baya niliyotenda mpaka kupewa adhabu hii kali. Hivyo nakuomba ufanye miujiza Mungu wangu. Mamangu bado ananihitaji, anahitaji msaada wangu. Naomba unikomboe na kuomba Mwenyezi Mungu. Nafsi yake ilikuwa inatamka maneno yale Haridi, huku moyo wake ukitweta kwa hofu kweli kweli. Kwanza ni kunyongwa, pili tayari ameshawaona wenzake, eti ndio hao wananing'inia kitanzini, na sasa yeye ndiye anayefuatia. Hapo hakuwa na jinsi Haridi, aliregea tu na kuacha wafanya walichokusudia, huku mapigo ya moyo wake Haridi yakipokea vishindo vya uoga baada ya kukiona kiti mbele yake. Na sasa tayari kamba ilikuwa imeshashushwa chini kwa ajili ya kuvikwa shingoni. Mara hapo zikasikika kelele za yowe nje zikipiga nduru, kufuatiwa na umeme kukatika, huku filimbi ya kuwakusanya wafungwa pamoja ikasikika. Hapo zilisikika purukushani na tafurani, Haridi akiwa hana hili wala lile. Alianza kuvutwa kutolewa nje, ambapo alifika na kukuta na wenzake wengi waliokwisha tolewa, na huku akiyaona magari ya zimamoto yakiingia gerezani pale kwa kasi kweli kweli na kuanza kuzima moto uliokuwa unawaka upande wa jengo moja la gereza. Na baadaye wafungwa walirudishwa ndani ya sero zao mara baada ya kuuzima moto ule. Haridi hakuacha kumshukuru Mungu kwa msaada alioupata, japo hali haikuwa nzuri kwa upande wake, maana alikuwa na njaa na vidonda vingi vilivyovilia damu mwilini mwake. Hazikupita siku nyingi, Haridi na wafungwa baadhi walihamishiwa gereza na kupelekwa gereza la Butimba jijini Mwanza, ambapo huko mambo yalizidi kumuia ngumu kijana Haridi, ambaye sasa ni kama alibakiza kichwa tu, maana mwili mzima ulikuwa ni mifupa kwa jinsi alivyokonda kwa mateso aliyopata huko gerezani Butimba. Baki tu kuyasikia, na hata ukiyasikia ishi kuomba yasije yakakukuta kabisa. Na usione kile kigunia wanachovalishwa wahalifu usoni basi ukahisi ni mchezo. Hapana, nacho kina mateso yake tena makubwa na ya kuumiza zaidi. Yaani unaambiwa kile kigunia kile toka kilivyoanza kutumika enzi za wakoloni huko mpaka leo havikuwahi kufuliwa wala kubadilishwa.
Zaidi viliishi miaka na miaka vikiwa vinatumika hivyo hivyo, na kwa uzito wake kikiwa kichwani ni zaidi ya mikoti miwili ya suti. Sasa piga hesabu harufu kukosa hewa, na ndio lengo la kigunia kile ambacho ile anafikishwa tu gerezani. Hapo alivalishwa na kupelekwa ndani ya handaki, ambapo huko alitiwa ndani ya kichumba kimoja kilichokuwa ndani ya ile handaki. Na askari walimfikisha na kumning'iniza kichwa chini miguu juu, huku akiwa uchi kama alivyozaliwa. Kisha waliondoka na kumwacha peke yake kwa muda wa siku mbili bila kumtembelea kwa lolote lile. Hali ilizidi kuwa ngumu zaidi kwa kijana huyu ambaye sasa mateso aliyokuwa anakutana nayo ni zaidi ya hata ya kule Ugiriki. Haridi alijuta ni kwa nini alikurupuka kuja nchini, maana tayari ameshaanza kuzipoteza nyaraka na vitu vyote vya thamani kwake, na mpaka muda huu uwezekano wa kupona haukuwepo kabisa. Koo kavu ambalo hata lingekutana na maji ya mto Msimbazi, basi Haridi angeshukuru kweli kweli. Maana sasa hata yale maneno ya kujisemea kimoyomoyo ulimi wake ulikuwa mzito, na hata akisema aliye hakuna chozi tena. Maskini ya Mungu zaidi aliishia tu kusigina tu na kusubiri kifo kimkute pale juu ya dali aliponing'inizwa. Maji ya baridi kutoka kwenye friji ndiyo yaliyomshtua Haridi, ambaye alifungua macho yake na kutazama mbele na kuwaona askari wanne walioshikilia minyororo mikononi mwao. Hapo wawili walimfungulia kwa juu na yeye alijibwaga chini kama mzigo na kuangukia kichwa puu. Wao hata hawakujali wale maskari, ndio kwanza walianza kumfunga mikono kwa minyororo mizito na kuzungushwa mwilini mwake, huku wakiikaza kiasi cha mwili wake kufa ganzi, maskini ya Mungu, na damu zikiganda muda wote. Hawakuishia hapo tu, bali walimning'iniza juu Haridi kwa muundo ule ule wa miguu juu kichwa chini, na akiwa uchi wa mnyama kabisa, na kuanza kuishusha mijeredi kwenye mwili wake. Haridi ambaye sasa macho yake yalikuwa yamevimba na kwa makavu, huku sauti yake ikishindwa kuanza kilio upya. Mateso mfululizo yasiyompumzisha yalizidi kumwandama mfano wa mwizi aliyeiba sokoni. Maana kuna kipindi askari walichoka kumchapa na wakawa wanamfungulia mbwa wao na kuwaingiza ndani ya chumba kile, na wao walimfanya kitoweo, maana walimng'atang'ata popote walipotaka wao. Na hata hakuwa na nguvu tena Haridi hata kujitikisa kabisa. Siku ya nne ndio siku usingizi ulishirikiana na njaa, huku kizunguzungu vyote vilimpitia na kujikuta akiwa amepoteza fahamu. Baada ya muda zilisikika sauti za askari wawili wakiingia ndani mule, ambao hao walikamatia ndoo mbili za maji mikononi mwao, na hata bila kutizama vidonda vibichi vilivyoviria damu vilikutana na maji ya baridi yaliyosindikizwa na mijeredi iliyomtoa usingizini kijana Haridi, ambaye sasa alifunguliwa na kutupiwa mikate. Kisha askari wale waliondoka na kumwacha akiwa anajivuta kwa kujiburuza kiubavu ubavu na kusogelea mikate ile. Mkate ambao ulikuwa unatoa harufu ya uvundo wa siku nyingi sana. Na yeye Haridi wala hakujali, maskini ya Mungu. Alifungua kwa kutumia meno yake na kuanza kula. Malaika na mama yake Haridi sasa walikuwa wameshakata tamaa ya kuokolewa ndani ya kichumba kile kidogo chenye mateso ya njaa na giza, bila kuiacha harufu kali ya choo waliojisaidia humo humo. Japo bado kwa Malaika yeye alikuwa anaamini ya kwamba Haridi atakuja kuwasaidia. Hakuwa anafahamu ya kwamba Haridi sasa alishafungwa na sasa ameshahamishwa na kupelekwa huko nchini Cuba ndani ya gereza la mateso, ambapo hajawahi kupona mtu wala kutoka akiwa hai. Huko ni kufa tu. Na sasa Haridi ndiko alikokuwa amehamishiwa. Wakina Rabani sasa waliamua kusitisha kwanza zoezi la kufuatilia hazina zilizohifadhiwa kwenye falme ya Hamedi. Na sasa walikubaliana kwanza mambo ya uchunguzi yaishe na ndipo watakapofuatilia hizo hazina. Kampeni nazo ndo zilikuwa zinakaribia kuanza, huku wote kwa pamoja wakiungana na kumpa nguvu mwenzao Mr. Joachim, ambaye tayari alikwisha jiuzuru kwenye cheo chake cha uwaziri na kuhamia chama cha PNK, na sasa alikuwa anagombea uraisi. Hebu Tutoke Tanzania twende katikati ya kisiwa cha Cuba kwenye gereza la Gombon, ndani ya sero lililoko ndani ya andaki gereza hili, ambapo Haridi sasa alikuwa anafikisha wiki nzima bila kunywa wala kula chochote. Na hiyo ndiyo ilikuwa sheria ya sero ile aliyokuwa amefungwa kwa kosa la kutaka kutoroka. Maana kipindi alichofikishwa ndani ya gereza hili aliishi maisha ya kawaida kama ya wafungwa wengine, ambapo Haridi alipata chakula japo ilikuwa ni mara moja kwa siku, ila kiliweza kumpa nguvu ya kufanya mazoezi pindi walipopewa muda mchache wa kupumzika. Hatimaye sasa Haridi alianza kurejewa na hali yake ya mwanzo, japo haikuwa kivile, na ndipo alipoanza mpango wake wa kutaka kutoroka, akiwa yeye na wenzake wawili ambao hawakuweza kufanikisha kabisa. Maana ile wakiwa wameshaanza kuivuka ngome ya gereza, walienda kuangukia kwa askari wa msituni. Askari hao ambao walioshambulia kwa risasi na mwenzake walifariki hapo hapo, naye Haridi akakamatwa na kurudishwa gerezani, na ndipo alipoletwa huku chini ya handaki, ambapo alipaswa kutumikia kifungo cha miaka 2 bila kuona mwanga wala jua ndani ya handaki lile. Na akibahatika kumaliza kifungo kile, ndio atarudi kuungana na wafungwa wengine kwa ajili ya kutumikia vifungo vyao vya maisha ndani ya gereza hili ambalo halikuwa na historia ya mtu yoyote kutoka akiwa hai. Haridi sasa alikuwa ameshaanza kuhutubia kwa Mola wake, maana dalili za kutoka au kubaki akiwa mzima tayari zilikuwa hazionekani kabisa. Na hata ule moyo wa kusubiri kuona miujiza ya Mungu itokee ulikuwa umeshakata kabisa. Sasa alikuwa anasubiri kumwona Israeli mtu wa roho anavyofanania, maana hata akili sasa haikuwa inawaza kitu chochote kile, maskini ya Mungu. Haridi akiwa amejilaza nyuma ya kona ya mlango ule wa sero uliofungwa, alianza kusikia sauti za viatu zikiwa zinagongana na sakafu kuja eneo alilopo yeye, na hatua zile kukomea nje ya mlango huo. Hapo alianza kusikia minyororo ikiwa inagongana gongana na mlango ule, na baada ya muda mfupi aliweza kuona mwanga hafifu ukipenya ndani mule, na kuna kitu kilisikika kikivurumishwa kuingizwa ndani mule. Kisha mlango ule ulifungwa tena, na sauti za viatu vile vilivyokuwa vinasikika kwa sauti ya juu mara baada ya kuwa vinagongana na sakafu vilisikika vikiondoka mlangoni pale, na ndani ya dakika 3 vilikuwa vimeshaishiria na kukifanya kimya kikiendelea kutawala ndani ya handaki hilo. Hapo Haridi alijilazimisha kuyafumbua macho yake ambayo yalikutana na giza mara baada ya kufumbuka. Alianza kujivurukuta kusogelea ule mlango ambapo aliishia. Kulikuwa kuna kitu kilichoingizwa. Akiwa anazidi kujivuta, alihisi kama kuna kitu kimemzunguka mkono wake baada ya kugusana nacho. Hapo alishtuka na kuanza kupapasa eneo lile ambalo mara baada ya kulisogelea alikamata kitu mfano wa bakuli la chuma bila hata ya kujiuliza kile cha motomoto kilichokuwa ndani ya bakuli ile kilikuwa ni kitu gani. Alinyakua bakuli lile na kuliweka usawa wa mdomoni na kuruhusu kilichomo kiseleleke kuingia kinywani mwake. Baada ya muda mfupi alikuwa ameshamaliza hadi kulikomba bakuli lile kwa kutumia vidole vyake viwili, na sasa alikuwa anavuta pumzi Haridi na kulirejesha bakuli lile jirani na mlango, huku afueni ilianza kumjia kidogo kidogo. Hivi ni kweli nitakufa bila kurudi tena nyumbani? Hapana, haiwezekani. Alijisemea vile Haridi na kuendelea kutafakari jinsi gani ataweza kutoka ndani ya gereza lile. Kama kawaida ya kila jioni, asubuhi na mapema, ilikuwa ni lazima asikie sauti ya mtu akiwa anateswa ndani ya chumba kilichokuwa pembeni yake. Kule ndani ya handaki lile, asubuhi ya siku ilibadilika bila Haridi kufahamu, japo alilala na kuamka na kuendelea kuyaengesha masikio yake nje ya chumba kile, kama ataweza kuisikia sauti ya viatu vya mtu yule aliyomletea uji jana. Na mpaka muda huu alikuwa anasikia sauti za mingurumo ya njaa ikibishana na minyoo ambayo nayo ilikuwa ni minyoo mingine huko tumboni mwake.
Au leo haleti uji, alijiwazia vile Haridi na kuendelea kusubiri kama atapata tena uji. Muda ulikatika, Haridi akiwa anaendelea kusubiri chochote kitu, na sasa njaa ni kama ilikuwa imeambiana iume kweli kweli, maana ule uji ulioingia tumboni ulienda kuamsha minyoo ambayo nayo ilikuwa ina hali ngumu ndani ya tumbo lake. Ina maana mpaka ipite wiki moja tena. Asa. Alijiuliza vile Haridi, akili ya kukabiliana na swali lake kuwa ndiyo ilivyo ikimjia kichwani. Aise, nimeisha, alijizungumzisha vile Haridi huku akiwa anakata tamaa ya vyote alivyokuwa anavitarajia. Wakati Haridi akiwa anaanza kukata tamaa, mara masikio yake yalianza kunasa sauti za viatu vikiwa vinagongana na sakafu kuja upande wa mlango wa sero aliyofungwa yeye, na vikakwama baada ya kuufikia. Kama ilivyokuwa siku ile, ndivyo ilivyokuwa ikifanyika tena jioni hiyo. Haridi alisogelea lile bakuli kwa kubahatisha na kulikamata, na kisha alipiga uji ule ambao haukuwa na sukari, pia haukuiva vizuri, na kutokana na njaa aliyokuwa nayo aliuona ni mtamu kweli kweli, na kama kawaida alikombeleza tena kwa vidole. Mchezo huo uliendelea ndani ya muda ule ule na kwa kila siku. Kwa sisi tunafahamu ilikuwa ni kama wiki nzima Haridi alikuwa anaupata uji ule, japo kwake yeye hakuwa anaweza kutambua siku ilikuwa inabadilikaje, maana hapakuwa na mwanga wala kitu chochote kile ambacho kingemuonyesha ya kwamba siku ilikuwa imebadilika. Sasa kijana Haridi alikuwa ameshaanza kurejewa na nafuu kiasi cha mpaka kuanza kufanya mazoezi kwa jeuri ya uji ule aliyokuwa anaupata, kiasi cha kurejesha walau nguvu zake. Na sasa alikuwa anapanga upya njama jinsi gani atoke mure kwenye lile andaki. Yes, huyo anakuja. Anakuja, alijisemea Haridi. Muda huo zilisikika milio ya viatu vikiwa vinakuja kwa hatua za kuhesabika na kukomea pale nje ya mlango wa sero aliyokuwemo ndani yake. Hapo Haridi alijivuta na kujibanza pembezoni mwa mlango ule na kuanza kusikilizia minyororo ikiwa inashikwa-shikwa, na baada ya muda kidogo mlango ule ulianza kufunguka. Wewe. Hapo ilisikika sauti iliyoonyesha mtu yule aliyekuwa analalamika kuita vile. Alikuwa amekabwa roba mbaya kweli kweli. Washenzi nyie, kufa, alitukana vile kijana Haridi, huku akiwa anauburuza mwili wa askari ambaye tayari alikuwa ameshakata moto. Na hapo alimfikisha na kuanza kuusogelea mlango ambao muda huo ulikuwa wazi. Hapo Haridi alikitoa kichwa chake kwa nje na haraka haraka alikirudisha ndani na kuanza kuyapikicha macho yake. Washenzi hawa walitaka niwe kipofu hawa, alijisemea vile Haridi, huku akiwa anaanza tena kutoka ndani kichumba cha sero ile aliyokuwa amefungwa na kutokezea kwenye valanda kubwa kiasi lililokuwa na vyumba vidogo vidogo mfano wa sero alichotoka yeye. Hapakuwa na mwanga sana, ila angalau aliweza kuona kitu kilichokuwa cha utofauti. Ili akiwa anaambaambaa kuusaka mlango ili aweze kutoka nje kabisa, hapo alianza kusikia sauti za viatu zikiwa zinashuka ngazi kuja kule chini alikokuwa yeye. Aliguna Haridi na kurudi kule ndani ya sero yake, huku akiwa anawachungulia wale watu waliokuwa wanakuja, huku wanazungumza maneno fulani hivi. Marekani nayo hujui imeingiza na riba pia. Sauti zile za watu wale waliokuwa wanakuja upande wa chumba cha Haridi zilimshtua sana na kukosa kitu cha kufanya. Yani alishindwa kujua ya kwamba aufunge mlango au auache vile vile. Na akisema aufunge atafungaje wakati unafungwa kwa nje? Hapo Haridi alizama kwa ndani na kuegemea kwa kuupa mgongo, huku akiwa anasikilizia kuona kama watu wale watakuja ndani ya chumba chake. Hapa ni kulianzisha tu, hakuna kulemba, alijishauri vile Haridi, Na kuyaacha masikio yake yanase kilichokuwa kinasikika muda ule kwa upande wa pili. Ni bora tu mngeniua kuliko kunitesa kama hivi. Ilisikika sauti ya kulalamika ikizungumza vile, na hapo akaendelea kusikiliza.
Kaa kimya mpuuzi wewe. Nani alikwambia hautokufa? Kufa lazima ufe.
Ndo mniue sasa kuliko kunitesa.
Okay, sawa. Mr. Jumanne, kufa. Unakufa tena leo leo. Maana hapa tulikuja kukupa taarifa kutoka huko nchini mwako waliokuleta huku. Ni kwamba ile nyaraka iliyokufanya uendelee kuishi humu ukiwa hai sasa imepatikana, na leo ndio mwisho wako. Pia tumepokea salamu kutoka kwa Rabani, amedai tukufikishie kwamba tayari rafiki yako Jubili ameshatangulia kukuandalia makazi yako. Hivyo una muda mchache sana wa kumwomba Mungu wako kabla hatuja kukatisha roho ya hapa duniani.
Haridi alishtuka sana baada ya kusikia mazungumzo yale na kuanza kunyatia kujitoa ndani ya sero yake na kuzama ndani ya sero jirani. Hapo zilisikika miguno za sauti za ngumi zilizokutana na miili ya viumbe hao ambao sasa walisikika wakiwa wanajimwaga chini kama mafurushi. Pu pu.
Wewe ni nani?
Aliuliza vile yule mzee ambaye alianza kuhisi akiwa anashikwa shikwa maeneo yaliyokuwa na minyororo. Mimi naitwa Haridi.
Haridi? Haridi yupi? Na unataka nini kwangu?
Aliuliza vile yule mzee ambaye sasa alikuwa ameshikwa mkono na kupitishiwa begani mwa kijana Haridi mara baada ya kumaliza kumfungua minyororo. Nataka tutoke tukimbie.
Wewe kijana, hebu acha utani wewe. Tunakimbiaje sasa?
Aliuliza vile yule mzee huku akiwa anafunga breki kwa kushika chuma cha mlango ule. Tutoke huku, wakitushika watatufunga tena. Alizungumza vile Haridi huku akiwa anamrudia yule mzee.
Kijana, mpaka kufika muda huu sijakufahamu wewe ni nani na umetumwa na nani na una shida gani na mimi?
Alizungumza vile yule mzee kwa sauti ya kutohitaji kuondoka ndani ya chumba kile. Hapo Haridi alitulia bila kujibu chochote kwa muda mfupi. Mzee, mimi naitwa Haridi, ni mtoto wako. Alizungumza vile Haridi, na muda ule wote bado walikuwa wapo pale mlangoni.
Wewe sijakuelewa kijana. Yaani unamaanisha nini hapo kusema wewe ni mtoto wangu?
Yeah. Ndio. Kama sikosei wewe ni Jumanne na mke wako ni Najma ambaye ndiye mamangu mimi.
Kijana, hiyo michezo yote kwangu ni ya kitoto. Wewe fanya utoke humu.
Alizungumza vile yule mzee kwa msisitizo hivi na kuanza kurudi ndani ya chumba kile cha gereza. Mzee, nisikilize lakini. Mimi ni Haridi, kijana wako mzee wangu, mimi kijana wako. Alizungumza vile Haridi huku akiwa anamfuata mzee yule mule kwa ndani, ambapo sasa hawakuwa wanaonana zaidi ya kusikiana tu.
Hakuna cha lakini kijana, hizo mbinu ni za kitoto. Tulishazipitia sana sisi enzi zetu. Tena mbinu zilikuwa ni kali kuliko hizo za kwako.
Mpaka kufikia muda ule, Haridi akajua kazi ilikuwa ni ngumu ya kumwaminisha baba yake ya kwamba yeye ni mwanae. Hapo alitulia kidogo bila kuzungumza kitu, huku akiwa anafikiria ni jinsi gani anaweza kujieleza mbele ya yule mzee mpaka akaeleweka.
Kijana, hebu acha kujisumbua. Mimi sina mtoto wala sina mke. Familia yangu yote iliuliwa, na mimi sina cha kusubiri hapa duniani, na pia nimeshazeeka. Siwezi kutoroka kabisa. We kama unataka kutoroka, tafuta vijana wenzako mkimbie. Mimi naomba uniache, sawa?
Alizungumza vile mzee yule huku akirudi kukaa pale alipokuwa amefungwa hapo awali. Mzee Jubili kabla hajafariki alinieleza kuhusu nyaraka na akaniambia ni wapi alipozihifadhi. Na aliendelea kusimulia vile Haridi huku akimuelezea kwa ufupi babake toka ile siku alivyokamatwa na yeye mama yake walivyopotezana na mpaka muda huu yeye yuko hapo. Mzee wangu, ndio maana nataka tutoroke. Alizungumza vile Haridi, na hapo kilipita kimya kirefu bila mzee yule kuzungumza kitu. Mzee wangu, mimi...
Unataka kusema wewe ni mwanangu Haridi?
Ndio, ni mimi baba. Alitikia vile Haridi, na hapo kilipita tena kimya kingine kabla ya kuanza kuhisi kitu kama mkono kikiwa kinampapasa maeneo ya makwapani na kisha kupenyeza mikono yake kumkumbatia.
Wewe kumbe ulipona?
Ilisikika sauti ya kilio cha chini chini ikiwa inazungumza vile kutoka kwa mzee Jumanne, huku akiwa anayevuta makamasi mepesi kwa ndani. Ndiyo baba, nilipona, alijibu vile Haridi huku akiwa anachukua kibarua cha kumbembeleza mzee yule kulia. Inatosha baba, tufanye tutoke wasije wakatukuta hapa, alizungumza vile Haridi, na hapo babake alianza kumpa ramani sahihi ya wao kuweza kutoka ndani ya handaki lile, ambapo waliweza kufanikiwa kuchomoka huku wakiwa wanavuka vikundi vingi vya maaskari waliokuwa lindo siku hiyo. Haridi na baba yake walitembea kwa kukimbia huku wakijificha kila hatua, huku umakini mkubwa wakiutumia kuvivuka vikundi vingi vya wafungwa na askari pia wa gereza lile. Hatimaye sasa waliweza kutoka ndani ya uzio wa gereza lile kwa msaada wa mzee Jumanne, ambaye aliweza kujaribu kutoroka zaidi ya mara 4 na kushindwa kufanikisha mpango wake.
Tupite huku huku,
Alisikika mzee Jumanne akimweleza Haridi, na hapo walifuatisha ile njia moja kati ya mbili kwa haraka. Walizidi kukimbia huku wakiwa wanapumzika pindi mzee Jumanne alipodai amechoka. Baba, inabidi ujikaze babangu.
Sidhani kama nitaweza mwanangu, maana njia ni ya maporomoko ambayo yanaenda kwenye mabahari ya Asia ambayo ina mabarafu na baridi kali sana. Hivyo mimi sidhani kama nitafanikiwa hata kufika kokote kule. Hivyo wewe nenda tu, ukimpata mamako msalimie, mwambie tutaonana siku moja.
Alizungumza vile mzee Jumanne huku akiwa anamtizama mwanae kwa macho ya furaha yaliyojawa huzuni. Hapana baba, kama vipi tupite ile msituni tu. Mimi nitapambana nao. Nitapambana hata na wanyama baba, ili mradi tuondoke wote, siwezi kukuacha.
Kweli umekuwa simba mwanangu.
Hata kabla hajaufikisha mkono wake begani mwa mwanae, hapo ilisikika milio ya risasi iliyotupwa kuelekea wao. Baba, lala chini, alizungumza vile Haridi huku akiwa anamuinamisha baba yake chini.
No. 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 Alipaza sauti yake Haridi akisema no, akiwa haamini kuona ya kwamba. Msikilizaji, je, ni nini hicho Haridi alichokiona mpaka akasema no, hapana? Msikilizaji, usikose mwendelezo wa simulizi hii. Na je, Haridi atafanikiwa na baba yake kutoroka katika huo msitu? Sijui. Tukutane katika sehemu ya 14. Niliyekusimulia naitwa Anko_J_ pale Instagram.